Matanga na heshima sana. Karibu Mheshimiwa Salasya, usalimie wananchi wa hapa. Na uwe na heshima hivyo. Uendelee hivyo, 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 hivyo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi, kwanza nataka nichukue hii nafasi kuomba msamaha kidogo kwa sababu nimekuja nimechelewa, na ni kwa sababu nilikuwa na mpango na the CEO wa Kenya Medical Training College ambaye nimekuwa naye, Bwana Dr. Kelly, ambaye ametusaidia sana katika mambo ya kuimarisha hii mambo ya Kenya KMTCs katika nchi yetu ya Kenya. Bwana Dr. Kelly, wewe ni umekuwa umesaidia Navakholo, umesaidia Waiguhu, umesaidia pia Kakamega na pia umenisaidia mimi. Bwana Dr. Kelly, sijui uko wapi, ungesema watu wakuone tu, unajua ni mtu mkubwa. Sawa daktari, ni sawa. Asante sana. Sasa mimi sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, lakini muhimu sana nataka nishukuru kwa sababu Mheshimiwa Bishop Khamala ni mtu ya watu. Ndio umeona wabunge wote wamekuja hapa, Gavana Fernandes Barasa yuko hapa, seneta wetu yuko hapa, tuko hapa na mama county yuko hapa, Gavana Oparanya ameko hapa na kila mtu yuko hapa, si ndio? Lakini muhimu sana, mimi jana ninataka wabunge hawa wanisaidie. Nimepeleka mswada katika bunge. Mmeona katika mara mingi sana kuna miswada ambayo inapitishwa katika bunge na ile maneno ambayo inapitishwa katika bunge hairesonate well na mwananchi wa kawaida. Mnaona maneno sijui ya finance bill inakuja, lakini hakuna sauti ya mwananchi inatoka pale. Ndio nimepeleka mswada kwa sababu kuna ile ofisi ya control of the budget iko pale, kuna ofisi ya the Auditor General iko pale. Ofisi ya Auditor General inasema pesa imepotea hapa. Ofisi ya control of the budget iko kama teller ya kulipa, lakini hatuna ile ofisi ambayo inaangazia kuona maneno ya taxation, iambie kama ni president, imwambie ukileta hii taxation, hii ndio itakuwa implication yake. Iambie wabunge, mkienda kupitisha hiyo mswada ni mbaya. Mwananchi wa kawaida anasema hivi. Sasa nimeleta huu mswada tukuwe na the Office of the Public Finance General, ili ya kwamba kuwa na advisor wa wabunge, aambie hii ndio mwananchi wa kawaida anataka kusikia. Sasa nataka niombe wabunge, nitakuja kuelezea hiyo maneno polepole, wanisaidie mnipitishie maneno. Ndio, kwa sababu ikiwa hivyo, hata tukiwa na president namna gani, Kenya itaendelea mbele. Mambo mengi yamefanyika hapa. Mimi nataka kusema mambo ya unity ya Luhya. Luhya unity, hatuwezi kuwa na Luhya unity ya mdomo. Na mimi nataka niseme, kwa sababu tunataka tukuwe na Luhya kingpin ambaye anatuita, ambie watu wa Navakholo ama watu wa Lurambi hapa, niwaletea shilingi milioni 100. MP wenu huyu, kuja sema unataka miradi migani. Lakini wale wa kingpin wanaenda huko wananyamaza, wanasema hao ndio viongozi wetu. Mimi nataka niambie hao viongozi wetu wa huko juu, msipokaa ngangari, mimi nitajitokeleza na nasimama president 2032. Sasa ndio msiseme tu ati, oh, na mimi nitawapanga vizuri. Mwisho, hii Kakamega County ni county ambayo imeheshimika sana. Na unajua mimi ndio nimekuwa nikipiga kelele hapa pale, lakini nimekaa chini nikasema Kakamega County lazima iende mbele. Na nikasema mara hii tunajua tunakuwa na mashida hapa na pale, lakini tumekaa na huyu gavana huyu wenye ako hapa. Sisi tunataka tukae na wabunge wote, mimi nikiwa pale, mimi ndio nimekuwanga nasumbua, lakini sasa mimi sitaki kusumbua, si ndio? Sasa venye nimesema sitaki kusumbua, tutakaa chini na gavana na wabunge wote, tupange tuone Kakamega inaenda mbele. Na mambo ya siasa ya 2027 tutapiga ikifika huko. Sasa mimi nataka niulize viongozi wetu ya hapa, tumekuwa tukiaibisha Kakamega County, lakini mara hii wacha tukuje pamoja ili Kakamega County iende mbele. Baba, nimeborobi. Si ndio? Sasa nataka niambie gavana, gavana, wewe panga kazi yako, mambo yako iende vizuri. Mambo ya kura ya 2027 tutaona. Kama ni mama Alice anataka, kama ni Khalwale anataka. Sasa wewe fanya kazi yako, mimi nitakuwa mbele yako kuonyesha venye unafanya kazi.
Haya, haya, haya.
Hii matanga ya Khamala iko sawa kabisa. Simuona mwanaume akiwa master of ceremony, hakuna mtu wa kuchezea. Hata hiyo amenipiga kofi kweli. Angekuwa MCA angekuwa amepiga kofi. Nakaribisha mheshimiwa kutoka Shinyalu, rafiki yangu Bwana Fred Ikana.